Sisi kama serikali kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mwelekeo tunataka kazi ambazo zinaweza zikafanywa na sekta binafsi ziweze kufanywa na sekta binafsi, kwa sababu kadri sekta binafsi inavyokuwa ndivyo tunavyotengeneza ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania, lakini ndivyo tunavyotengeneza nafasi ya serikali kuweza kutoa huduma kwenye maeneo ambayo sekta binafsi haiwezi ikatoa huduma. Kwa hiyo kama hivi sasa serikali inajenga reli, lakini serikali inakaribisha sekta binafsi kwenye masuala ya uendeshaji, masuala ya operation ambayo yanaweza yakafanywa na sekta binafsi. Sasa tunataka tuwe na miradi mingi ya kutosha ya umwagiliaji. Miradi ya umwagiliaji tunaamini sekta binafsi inaweza ikashiriki. Tukishawatengenezea vijana vikundi vya uzalishaji mali na mitaji ndio tatizo kubwa kwa vijana. Tunaamini taasisi za mabenki zinaweza zikaingia na zikatengeneza ajira kwa vijana na wakapata mitaji ili waweze kushiriki katika shughuli za uzalishaji. Hivyo hivyo kwa sekta ya uvuvi, hivyo hivyo kwa sekta ya ufugaji. Ni maeneo ambayo tunaamini kwamba yanaweza yakatoa suluhisho na njia mbadala kwa ajira kwa vijana.
I think Tanzania has fared quite well in terms of the macro situation, and therefore it's encouraging as an investor in terms of the economic stability that is there, and we believe that that's something that as you continue to work on the fiscal and encourage private investment, it's encouraging for us in terms of how we move forward and partner together to develop the country.